Na mtazamaji wa Lokomatv, mimi ni Ted Perfect. Ilivyopangwa ndio ilivyokuwa, na leo niko maeneo ya Kawe. Kilichonileta Kawe ni kuja kukutana na mtoto ambaye ana matatizo makubwa sana, pengine anahitaji msaada wako mtazamaji, ama msaada wa serikali. Anaitwa Daniel, na hapa pembeni yangu nipo mwana mama yake Daniel ambaye ataenda kutupa historia ndefu kabisa kuhusiana na mtoto Daniel, ilikuwaje na mpaka sasa hivi mpaka amefikia kwenye hayo matatizo. Heshima yako mama.
Marahaba.
Mzima?
Mzima, kwema.
Kwema, pole na matatizo.
Asante.
Pengine mtu ambaye anatamani kufahamu unaitwa nani, unaishi wapi?
Mimi naitwa Catherine Didas au Mama Daniel, ni mwenyeji wa Dodoma, nimezaliwa wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma, na mimi ni mama mzazi wa Daniel.
Ndiyo. Dodoma umekaa kwa muda gani mpaka ukafika Dar es Salaam, au ulizaliwa Dar es Salaam ila nyumbani tu ni Dodoma?
Nimezaliwa Dodoma, wilaya ya Kondoa, nikasoma shule huko, nikamaliza, ndo baadaye nikaja Dar es Salaam kutafuta maisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimeolewa, nina watoto watatu. Daniel ni mtoto wangu wa tatu.
Wa mwisho. Au wengine ni wana umri gani mpaka sasa hivi?
Hao wengine ni wakubwa. Anayefuatana na Daniel ni msichana wa miaka 22, ni mwanafunzi wa chuo.
Na babao mpaka sasa hivi yupo na upo naye mpaka sasa hivi?
Baba yupo ila anaishi mkoani Arusha, na kwa sababu na mimi nilikuwa naishi Arusha, lakini kutokana na changamoto za Daniel, Arusha upatikanaji wa shule pamoja na huduma kama mazoezi ilikuwa ni ngumu.
Ndiyo.
Sasa wakati kwenye harakati za kutafuta ili Daniel apate elimu, nilifanikiwa kupata mtu akanisapoti, nikamleta Daniel shule hapa Dar es Salaam. Baada ya kumleta Daniel akakaa shuleni kwa muda wa miezi 6. Lakini baada ya hapo mazingira hayakuwa rafiki kwa Daniel. Daniel alikuwa ni mtu wa kuugua mara kwa mara, kila saa analazwa hospitali, na ilipelekea tu mimi mwenyewe sasa kuamua kurudi kuja kumfuata Daniel. Sasa wakati nimemfuata Daniel katika pilika pilika za kutembea sasa na Daniel wakati nikiwa hospitali apate matibabu ili angalau arudi hali yake ya kawaida niweze kurudi Arusha. Nikakutana na dada mmoja anaitwa Sylvia. Mimi nilikuwa naishi Arusha. Baada ya kuja hapa Dar es Salaam tulivyooana tukatafuta maisha hapa, baadaye tukawa tumeenda kutafuta maisha Arusha.
Yaani inamaanisha kwamba mume wako ni mtu wa Dar es Salaam.
Si mtu wa Dar es Salaam, na yeye pia ni mwenyeji wa Dodoma. Kwa hiyo Arusha tulienda kama kutafuta maisha. Baada ya kwenda Arusha kutafuta maisha, baada ya hapo sasa tumeshampata Daniel. Wakati Daniel ameingia changamoto sasa, ikabidi sasa tutafute usaidizi zaidi. Ndipo tulipopata mtu akanisapoti. Wakati Daniel amefika umri wa kwenda shule, nikawa nimemleta shule hapa Dar es Salaam ili mimi niweze kukaa nyumbani niendelee na shughuli za ujasiriamali pamoja na Daniel, maisha yake yaendelee na wenzake waendelee kupata elimu. Ikawa shule niliokuwa nimemleta sikujua na sitaki kuzungumzia hayo, sijui ilikuwaje. Ikawa Daniel kila mara anakuwa ni mtu wa kuugua ugua. Hakuwa vizuri, alikuwa na changamoto na nilimleta ni shule maalum kwa ajili ya jinsi yeye alivyo.
Inamaanisha kwamba huu ugonjwa ambao uko nao Daniel kwa sasa alizaliwa nao.
Hakuzaliwa nao. Daniel alizaliwa vizuri mpaka akafika miaka 2. Wakati anacheza na wenzake nje, nikaja nikaitwa, njoo Daniel ameanguka. Mimi nikajua ni ile ya kawaida, watoto wamesukumana wameanguka. Nilipofika pale nilimkuta Daniel amegeuza macho, povu linatoka na Daniel anajipiga chini. Nikambeba nikamkimbiza hospitali. Akaenda akafanyiwa matibabu. Daniel akarudi akawa sawa. Tukaendelea na maisha ya kawaida. Baada ya miezi 3 ile hali ikarudi. Iliporudi nikampeleka tena hospitali, akarudi akawa yuko vizuri. Iliporudi mara ya tatu ndipo ilipomfanya Daniel hawezi kutembea. Yaani sasa baada ya kurudi ile mara ya tatu hakuwa tena Daniel. Alikuwa hata kiasi kwamba ukimweka hapo kitandani unaweza ukasafiri hata kwa muda wa siku 3. Hawezi kulia njaa, hawezi kujijua yuko wapi. Yaani akawa hajielewi chochote.
Ikawa tu yani ni mtu ambaye unajua tu sasa ni muda labda ana njaa, umlishe, umbadilishe nguo, umfanyie hivi. Sasa katika hali ya kutafuta matibabu nimehangaika huku na huku, huku na huku, ikawa imeshindikana. Kitu nilichoshauriwa na madaktari ni kwamba Daniel aendelee na tibalishe ambayo kuna vyakula walinipa, waliniandikia kama vya kuendelea angalau vibusti ubongo wake arudi kawaida, pamoja na mazoezi. Kwa hiyo nikawa nimeendelea na hiyo hali, nimeendelea na hiyo hali. Kweli nashukuru Mungu. Wakati huo sasa ilibidi kutokana na sehemu nilikuwa naishi, kituo cha mazoezi kilikuwa hakuna. Sasa wakati harakati za maisha, unajua wakati unatembea unahangaika huku na huku, nikakutana na dada mmoja anaitwa Silvia. Silvia akaniambia, Mama Daniel, maisha huwa ni popote. Wakati nakutana na Silvia nilikuwa nimetoka Arusha kuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu ya huyu CCBRT. Ndipo nilipokutana na Silvia.
Ndio.
Silvia akaniambia, Mama Daniel, huwa maisha ni kokote. Arusha unakoishi huduma ya huyu mtoto ni changamoto. Kwa sababu inanilazimu nilikokuwa naishi kutoka kufuata huduma, na unaenda nauli ni shilingi 7,000 kwenda 7,000 kurudi. Na unajua mtoto amekuwa na changamoto. Hata ile ujasiriamali ulikuwa unafanya inabidi uache kwa sababu ya kushughulikia mtoto. Akabaki ni baba peke yake. Baba na yeye ni mtu wa biashara hizi za kawaida tu ndogo ndogo. Mara siku amepata, siku amekosa. Kwa hiyo ikabidi sasa yule Silvia aniambie, kwa nini usibaki hapa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi ya huyu mtoto? Nikamwambia kweli natamani nibaki, lakini mimi kwa hapa ni changamoto. Kwa sababu kuishi maisha ya hapa, japo niliwahi kuishi hapa miaka ya nyuma, lakini nilishatoka. Kwa hiyo sasa kuja kuanza maisha tena hapa, naona ni kwangu ni changamoto kubwa. Akaniambia hapana, mimi nitasapoti kwa kiasi kadhaa ili angalau uanze maisha hapa, ili huyu aweze kupata matibabu pamoja na mazoezi na shule. Basi kweli nikamsikiliza yule dada, nikawa nimebaki hapa. Na kweli wakati huo kulikuwa na, wakati nabaki hapa kulikuwa na anti yake huyu ambaye ni shangazi wa huyu. Kwa hiyo sasa wakati nilipobaki hapa kweli nikawa nimebaki Kinondoni. Nikakaa pale sasa, huyu akawa amepata hiyo shule sasa. Baadaye nilikuwa nimeendelea na matibabu, akawa kidogo tukamuona yuko angalau anaweza kwenda shule akapokelewa, atakapokutana na wenzake anaweza kuchangamka na akafanya kitu.
Kipindi amelipata hilo tatizo alikuwa ashaanza shule au alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Alikuwa na umri wa miaka 2. Alikuwa bado hajaanza shule.
Ndio.
Na nilikaa na yeye nyumbani mpaka akafika miaka 10. Hajaanza shule. Mwaka wa 11 ndo akaanza sasa shule. Alipoanza shule sasa, wakati huo sasa, huyo Silvia akanishauri akaniambia, Daniel anaweza kwenda boarding ili mama angalau upambane ili maisha mengine yaendelee. Nikaambia sawa. Kweli tukatafuta shule tukapata hapa hapa Dar es Salaam, nikampeleka. Lakini ikawa Daniel akawa kila ukienda kumwangalia shuleni au yani hata kama hujaenda, maana ilikuwa tunaenda kumtazama kila wiki. Lakini hapa katikati kitambo ende kumtazama Daniel, unapigiwa simu mara ni mgonjwa, mara Daniel kalazwa, mara Daniel. So baadaye ikawa kumbe nadhani ni mazingira, unaelewa shule, mazingira jinsi yalivyo, na huyu anahitaji uangalizi zaidi wa karibu. Nikawa nimeamua sasa kumtoa ile shule turudi naye nyumbani. Nilipoamua kurudi nyumbani, wakati huo bado naishi kwa anti yake Kinondoni. Nimeishi pale, ikawa sasa shule, Silvia akaniambia hebu nenda pale Uhuru Mchanganyiko, huwa kuna madaktari watamwangalia jinsi alivyo na watampangia shule. Kweli nikaenda pale Uhuru Mchanganyiko, bahati nzuri wakanipokea vizuri, wakamcheki mtoto, wakampangia shule, wakaniambia atakuwa anaenda Kawe A. Basi nikaambia ni sawa. Kweli nikawa natoka Kinondoni Nakuja hadi Kawe. Sasa changamoto ni kwenye daladala na mtoto jinsi alivyo. Kikao kwangu pia ni changamoto kubwa. Ikabidi nitafute chumba hapa Kawe. Nikawa nimepata chumba, nikaanza maisha hapa Kawe sasa. Nikawa napeleka Daniel shule, nampeleka na bahati nzuri na kituo cha mazoezi, kwa sababu huyo Silvia kweli namshukuru yule dada. Alinisapoti sana. Na bado huwa ananisapoti mpaka sasa hivi kwa mawazo na kuniuliza vipi Daniel anaendeleaje na nini na nini na kunitia moyo. Ndo akawa amenitafutia pia kituo cha mazoezi, nikapata kituo cha mazoezi hapa kanisani. Kuna kituo cha masista kinaitwa Kila Siku. Kwa hiyo akawa Daniel anaenda shule Kawe asubuhi, anatoka saa 6. Saa 6 anakuja mazoezi mpaka saa 8 tunarudi nyumbani. Kwa hiyo nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Baadaye nikaja nikaona unakaa unasubiri mtu akupe shilingi 200 au 500. Kweli itakusaidia kwa wakati ule. Lakini je, kesho? Nikarudi tena nikaongea na dada mmoja. Sasa wakati huo unajua wakati unaishi maisha haya unakutana na watu wengi. Na unapokuwa na changamoto kama hii unakutana na watu wengi. Nikaja nikakutana na dada mmoja. Huyu dada akaniambia kwa kweli una changamoto sana. Na huyo dada ni wakati akinikuta huku njiani naenda shule, mvua zikinyesha kama hivi. Ananiuliza unaenda wapi? Namwambia naenda Kawe. Akaniambia hebu ngoja mimi kwa sababu nina usafiri nitakuwa nakusaidia kukupeleka. Lakini wakati wa kurudi utakuwa unarudi mwenyewe. Kweli yule dada akawa ananisaidia kunipeleka na kunirudi na kurudi narudi mwenyewe. Ananipeleka ile asubuhi, mchana napoenda kumchukua naenda namchukua mwenyewe. Narudi nyumbani. Kwa hiyo nikaendelea hivyo, baadaye akaja akaniambia Mama Daniel, unajua hata kama una mtoto wa hivi unatakiwa pia ujishughulishe na vitu vidogo vidogo. Nikamwambia hiyo ni kweli, hata kule ninakofanya mazoezi masista kila siku wanatuambia kwamba kuwa na mtoto mwenye ulemavu sio kwamba ndo unakuwa na we mama ni mlemavu, hapana. We mama pia unatakiwa mtu anapokusupport angalau aone vile anapokusupport unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kweli yule dada nikawa nimefungua hichi kibiashara. Nikaanza mdogo mdogo hivyo hivyo. Uongo mbaya kweli, napata shilingi 2-3 za kula na kujikimu, na baba naye kula akipambana anatusapoti, maisha yanaendelea. Lakini sasa changamoto kubwa ni kwamba mtu unapokuwa na changamoto ya mtoto kama hivi, kwanza mahitaji ya huyu mtoto ni mengi kuliko hata yangu mimi mwenyewe. Hii biashara kwanza nilianza ni mwezi wa pili, na nilikuwa nafanyia sehemu nyingine kule chini. Ikawa kule mahali nilikuwa nafanya, changamoto ya kufika na huyu mtoto ilikuwa ni kubwa. Nahitaji niwe naenda na bodaboda na kurudi na bodaboda. Kwa hiyo ikawa hiyo changamoto ikawa kwangu imekuwa ngumu. Ikabidi sasa nitafute hapa. Nilipopata hapa, tangu nimefungua hapa na kitu kama wiki moja. Lakini mwanzo nilikuwa nafanyia kule chini. Lakini sasa hivi tangu nimefungua hapa na kama wiki moja. Baba yeye ana biashara ndogo ndogo, yani baba yeye ni fundi furniture. Na anafanyia huko kwa Arusha.
Yuko Arusha. Lakini kila kitu anapata, taarifa zote za Daniel anazipata vizuri.
Anazipata na anatusupport.
Kwa mpaka sasa hivi Daniel bado anasoma.
Daniel anasoma.
Anasoma. Sawa. Ilikuwaje kuwaje mpaka kumpeleka hospitalini, changamoto za kumpeleka hospitalini, na hospitalini mliambiwa nini baada ya siku ya kwenda kupima? Mkaambiwa anasumbuliwa na kitu gani?
Hospitali wakati shida ilipoanza, nilipompeleka hospitali, kwanza waliniambia Daniel amepata meningitis. Baadaye wakaja wakatibu ile meningitis ikaonekana ni kama imemwathiri lakini sio sana. Tukakaa. Sasa hiyo hali ya degedege inakuja kila mara. Yaani kila mara hiyo kitu inakuja. Sasa baadaye wakati tumeendelea sasa na matibabu, nikaja nikaambiwa Mama Daniel unatakiwa, kwa sababu Daniel ameonekana na meningitis, na meningitis huwa inaharibu ubongo. Kwa hiyo unatakiwa Daniel aende afanyiwe kipimo cha kichwa. Nikawaambia ni sawa.
Nilipoenda kufanya utaratibu wa kupata hicho kipimo cha kichwa, nikaambiwa hicho kipimo cha kichwa huwa kinafanywa kwa shilingi 600,000. Kweli nilipambana, na wakati huo Daniel alikuwa hana bima. Nikapambana nikapata hiyo pesa, nikaenda nikafanya hicho kipimo. Nilipofanya wakaniambia Daniel anaonekana sehemu moja ya ubongo wa Daniel imepata ukungu. Kwa hiyo uwezo wa Daniel kurudi kuwa sawa sio kwa sasa hivi. Ukiendelea na mazoezi pamoja na hii tibalishe tuliyokuandikia, kidogo kidogo Daniel atakuwa na recover. Lakini sasa ikawa changamoto kubwa ni kwamba Daniel bado degedege inampiga. Kwa hiyo sasa wakati ile degedege inaendelea, ile sehemu ambayo ilikuwa na tatizo kidogo likawa linaongezeka. Nikakaa baada ya miaka miwili tena, nikaambiwa unatakiwa tena urudi kwenye kipimo cha kichwa. Nikarudi tena nikaenda nikafanya. Kufanya wakaniambia, oh mama Daniel, kulingana na degedege vile inazidi kuja, imeharibu kabisa upande wa kushoto wa ubongo wa Daniel umejikunja, na ule ukungu unazidi kusogea. Kwa hiyo make sure uangalie Daniel asipate degedege. Nikawaambia ni sawa. Sasa wakati huo Daniel akaanzishwa dawa za degedege. Nikawa naenda nahudhuria kliniki kila mwezi. Na kabla uende kliniki hapa katikati, in case akipata tatizo lolote au akiwa na homa yoyote, mara moja unatakiwa kuwahi hospitali. Lakini bado degedege ikawa inaendelea. Madaktari wakajitahidi, wakabadilisha dawa, badilisha dawa, badilisha dawa. Kila tunapojaribu dawa hii, hiyo kitu bado ilikuwa inakuja. Kila tunapojaribu dawa hii, hiyo kitu bado inakuja. Kwa hiyo sasa vile ilivyoendelea, ikazidi kumfanya Daniel akawa doubt kabisa. Yaani Daniel akawa sio mtu tena wa kuweza chochote. Yaani Daniel akawa ni mtu tu ambaye yupo. Unaweza ukaweka Daniel hapa, ukaondoka hata siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Daniel hawezi kusogea, hawezi kwenda sehemu yoyote, hawezi kugeuka, hawezi yani chochote. Wewe ulivyomweka ndivyo utakavyomkuta. Ile hali ikaendelea, lakini sikukata tamaa kama mzazi, niliendelea mazoezi hospitali, mazoezi hospitali, mazoezi hospitali. Kweli nashukuru Mungu mpaka hivi unavyomuona. Changamoto kubwa kwa sasa hivi ninayopitia na Daniel ni kwamba Daniel sasa hivi anakuwa. Daniel anakuwa na Daniel anahitaji yani angalau, yani mimi kama mzazi niona angalau hata anaweza kujisaidia hata kitu kimoja. Walau tu yani hata kama anaweza kupata vifaa saidizi angalau akaweza hata kujipeleka mwenyewe angalau chooni, au angalau hata akaweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hata angalau yani angalau aweze tu kujisaidia angalau hata vitu vile vidogo vidogo, mbali na mimi mama yake kumsaidia. Angalau ajisaidie tu vitu vile vidogo vidogo.
Mara ya mwisho kumpeleka hospitali, madaktari walikwambia inaweza ikachukua muda gani mpaka kuja kurecover kurudi kwenye hali yake ya kawaida?
Kwa kweli madaktari wanakuambia hii ni kitu ambacho hawawezi kuniambia itachukua miaka miwili au mitatu. Hapana. Kwa sababu wanakuambia hii ni kitu ambayo inachukua muda mrefu. Anaweza Daniel akaja akarecover hata amefika miaka 20 au 25. Na wanakuambia wao kama upande wao madaktari wamejitahidi kujaribu. Kwa hiyo sasa yani wanachosema sasa hivi kitu ambacho naweza wakani yani ni mazoezi na kumpeleka shule kama hivi. Vile anapokutana na wenzake angalau atakuwa yani vile anavyo kelele vile na wenzake wanafanya hiki wanafanya hiki. Na yeye angalau anaweza akaona kumbe wenzangu wanafanya hivi na mimi natakiwa nifanye hivi. Kwa hiyo yani hicho tu yani ni mazoezi na hiyo kumpeleka shule. Lakini wao kama madaktari wanakwambia hiyo hali inaweza, wanakwambia kuna wengine wana recover, kuna wengine wanabaki hivyo. Kwa hiyo sasa hayo ni mapenzi ya Mungu tena. Sio wao tena, kwa sababu wao wanakwambia hatuwezi kukwambia Mama Daniel atarikava kwa miaka 3 kwa sababu, au kwa miaka 2 ijayo, kwa sababu tangu umeanza hii changamoto akiwa na miaka 2 mpaka sasa hivi ni miaka 12. We mwenyewe unaona hatua yake ni ndogo mno. Na anakwambia hao huwa wanapiga hatua kidogo kidogo. Unaweza ukafanya, kwa sababu kama kipindi alikuwa hawezi hata kukaa hivi kwa wheelchair, kule kufanya yale mazoezi ili ajue kukaa, nilichukua kama miaka 2.5 kufanya tu lile zoezi la kukaa, ndipo akakaa. Unaona? Kwa hiyo sasa yani hawa kurecover kwako, daktari anakuambia hiyo ni Mungu mwenyewe, ni wewe mwenyewe tu pambane na mazoezi hivyo.
Pole sana Mama Daniel.
Asante.
Pengine ongea na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, pengine kuna msaada wowote ambao unahitaji ambao mtu anaweza kukusaidia. Ongea na Watanzania wanaokutazama sasa hivi.
Yaani mimi nawaambia Watanzania kwamba Daniel anahitaji support. Daniel anahitaji apate vifaa saidizi kwa ajili ya mazoezi. Anahitaji apate vifaa aina mbili vya mazoezi. Anatakiwa apate kiatu na kifaa kingine cha kumsupport kwenye kufanya mazoezi, kwa sababu Daniel bado anaendelea na mazoezi. Kwa Daniel anasoma, na mimi kama mamake kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba nina uwezo wa kusema nimtafutie Daniel angalau usafiri wa kumpeleka shule. Mimi nitakuwa ni muongo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji Watanzania wanaonitazama kama wanaweza kunisaidia Daniel angalau nikapata hata ile pikipiki ya kumsaidia kumpeleka shule na kumrudisha nyumbani, pamoja na kifaa saidizi kwa ajili ya kumsaidia mazoezi na vya kumsaidia kujisapoti aweze kusimama mwenyewe. Kuna kifaa kimoja hicho ambacho ni kifaa cha fulu kwa ajili ya kumsapoti kusimama wakati anafanya mazoezi. Hicho huwa kinauzwa 600,000. Ni kifaa ambacho unaenda anapimwa, kinatengenezwa, kinapatikana kwa shilingi 600,000. Na hicho kidogo ambacho ni kiatu kinapatikana kwa shilingi 350,000.
Pole sana Mama Daniel. Anaweza kuongea hata kidogo, hata kuongea kwenye mic hata kidogo.
Hawezi. Hebu jaribu labda.
Daniel, mambo? Mtu akihitaji kukusaidia labda kwa namba za simu, labda anataka kukutumia pesa au jinsi ya kukupata na kupataje Mama Daniel?
Mimi jinsi ya kunipata ni kwamba natumia namba yangu ya simu ni 0786 20 92 70. Hiyo ni Airtel. Tigo ni 0717 11 70 74.
I hope utakuwa umesikia kila kitu ambacho kimeelezewa hapo na Mama Daniel. Kama Mtanzania unaweza ikaonyesha mkono wake hapo ikamsaidia kijana mwenzetu, mtoto wetu na familia hii kwa ujumla ambayo inapitia changamoto kama ilivyoelezewa hapo. Namba za simu amezitaja hapo. Kama utavutiwa na hicho kitu, basi unaweza ukamtumia chochote kitu kwa ajili ya kulikava kwa mtoto wetu huyu hapo anaitwa Daniel na kupata vifaa kama alivyoelezea hapo mama yake. Mimi naitwa Perfect, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Na hisi sina la ziada. Tukutane next time. Kama bado hujasubscribe, basi fanya subscribe hapo kupitia Lokoma TV pale Instagram natumia kama Lokoma TV underscore. Nyuma ya kamera Giant 255. Tukutane next time. Bye bye.